In one the children of God that was scattered. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu alikuwa afanye kama tuwanyike na kusanya pamoja. Bwana asifiwe. Hiyo ni kutokana na ufufuo wa Yesu Kristo. Biblia inasema kwa kutokana na damu yake ile ambayo tulikuwa mbali na yeye tumeletwa pamoja kutokana na damu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiingereza inasema kwamba once we were far from him but he brought us near by his blood. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo tulikuwa mbali naye, basi kutokana na damu yake alituunganisha pamoja tukawa kitu moja na yeye. Hallelujah.
Amen.
And not for that nation only, but he also should gather together in one the children of God that was scattered abroad. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunapata hapo kwamba ni wana watoto wa Mungu, kwa hivyo ni kutokana na imani pia. Bwana Yesu asifiwe. Hicho tusome kitabu kingine cha Warumi.
Amen.
Warumi 8:17.
Kitabu cha Warumi 8:17. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Mm. Mm. Yep.
Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
And if children then heirs, heirs of God, and joint heir with Christ. If so be that we suffer with him, that he may be also glorified together. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa tumekuzwa tutukuzwa pamoja na Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Kwa tumepata kwamba hapo tuko na umiliki moja na Kristo Yesu. Hallelujah.
Mm.
Ni children heirs, heirs of God, and joint heir with Christ. Na sasa kwa hivyo tuko na urithi mmoja, tumesha urithi ambaye Mungu alifanya nini? Alitufanyia msalabani. Bwana asifiwe. Kwa tumesharudi ufalme wa mbinguni, tumesharudi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo si kutokana na ambayo tumefanya, pana kwa kutokana yote na kwa mimi ambayo Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapo ndio hapo tunapata kwamba ni watoto wa Mungu ambao wamesharithishwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wa Mungu ndio ambao tumesharithishwa tayari. Kwa hiyo tunasoma kitabu cha ngine Warumi 8:10 na nasoma kwa kutamka chini 19.
Warumi 8:19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo viumbe pia inangojea kufunuliwa kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kufunuliwa kwetu ni wakati wa redemption.
Mm.
Naweza ni wakati wa rapture, kisema kimombo rapture. Bwana asifiwe, unyakulio.
Amen. Mm.
Yaani rapture ni ile kubadilisha mwili. Bwana asifiwe.
Yeah.
Kubadilisha mwili mweta ibadilishe ni kwa spiritually. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo sasa hapo viumbe ndio inangojea wakati wetu, hata sisi ndio mimi tunangojea, wale ndio wanafanya nini? Wanangojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunangojea, wanangojea wakati. Kwa hivyo sisi, kwa hiyo rapture ni reality, kile kitu ambacho tunaombea. Bwana asifiwe.
Mm. Amen.
Kile kitu tunaombea ati vile tunataka kama jana, ukianza kuombea inamaanisha hata pia bado unajishukushuku. Bwana asifiwe, una hakika nayo.
Hallelujah. Hallelujah. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi ile kitu tuko na hakika nayo, tunajua ni rapture hiyo itatendeka kwa sababu tuko yote inatokana na Roho Mtakatifu ndani mwetu. Kwa Biblia inasema kwamba tupewe Roho Mtakatifu hadi wakati wa redemption.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nasema we were sealed with Holy Spirit and the day of redemption. Kwa hivyo Holy Spirit ndiye atakuwa atafanya nini? Atatubadilisha hata sisi wenyewe, ni Roho Mtakatifu ndani mwetu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sasa hapa hakuna vile tunaweza kosa rapture.
Mm.
Kwa hivyo tunaweza soma, tunaweza tamka Romans chapter 9 verse 11.
Warumi 9:11. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno njema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu ni kwa sababu ya matendo, si kwa sababu ya matendo bali ni kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Uwezo wa Mungu, si kwa matendo yetu vile ambayo tumefanya mazuri ama mabaya, hapana. Bali kwa Mungu mwenyewe, kwa uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For the children being not yet born, neither having done any good or evil, that the purpose of God according to the election might stand, not of works but of him that called. Bwana asifiwe. Ile ambayo anafanya nini? Ambayo anaita. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tunasoma Wagalatia 3:26.
Kitabu cha Wagalatia 3:26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani pekee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiamini Kristo umeshafanyika mwana wa Mungu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Hataji kuongeza zingine wala kupunguza, bali ni kuamini tu unafanyika mwana wa Mungu.
Mm.
Kuamini ni kuamini kwamba alifanya nini? Kuja kufa kwa sababu ya dhambi, akafufuka ili tufanyike nini?
Yeah.
Tufanyike wenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kwa hivyo kuamini tu umeshafanyika mwana wa Mungu. Huwa nasoma ingine Galatia 4:6. Galatia 4:6.
Galatia 4:6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba.
Mm. Mm-hmm. Ah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And because you are sons, God has sent forth the Spirit of His Son into your heart, crying, Abba, Father. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ni wanawake alifanya nini? Akatumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu hatukumuitisha. Kwa tufanye tu wanawake afanya nini? Akasema bana, ili ni baada kwa watu ili watu na wekee Roho Mtakatifu ili kuonyesha kwamba nimeshawamiliki. Kwa nini? Kwa sababu sasa Roho Mtakatifu ako ndani mwetu. Kila baada tunaomba Mungu ati tupe Roho Mtakatifu ama tumie Roho Mtakatifu. Maana tunaomba Mungu sijui shusha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ambayo kwa ndani mwetu tayari tumeshampokea badala ya kufanya nini?
Mm.
Kufanyika wanawake na kutokana na kuamini Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kama sisi tunaomba kwa Mungu atanini ashushe nguvu zake. Kwa Roho Mtakatifu umeshapokea yote, nguvu zake tayari ziko ndani mwako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo si kile ambacho kitu tunaomba, kile kanya ambacho kwa ndani mwetu.
Mm. Tunashukuru.
Ya tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Haleluya. Kwa hivyo tunaweza soma ingine Waefeso. Waefeso mlango wa 5. Mlango wa 5 kuanzia 1.
Efeso 5:1. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, kaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be ye therefore followers of God as dear children. Bwana asifiwe.
Yes.
Watoto ambao wanafanya nini? Wanapendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hivyo sasa anasemaje? Tufuate ile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya Mungu ni kutokana na nini ambayo tufanyia msalabani. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata Paulo pia alikuwa akisema kwamba tufuate ile ambayo pia alifanya, aliona kwa Kristo ambayo alifanya nini? Ambayo pia Kristo alifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumfuate ile pia yule yeye pia anafuata Kristo. Bwana asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Kwa hivyo aliona kwa Kristo ufufuo, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa pia natarajia kwamba sisi pia tuko kwa hiyo line. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujua hiyo zaidi. And walk in love as Christ also had loved us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natembea kwa upendo kama vile pia Kristo alifanya nini? Alitupenda. Kwa sababu hata kutembea kwa upendo mpaka uwe na ufahamu vile Mungu alikufanya nini? Vile Mungu alikupenda.
Sababu usitembee kwa hiyo upendo kabla bado hujafahamu upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo wa Mungu ninafanya nini? Ndio ninapea hiyo ufahamu ya uwezo kupenda wengine. Bwana asifiwe. Sasa na kujua na kutokana pia na kufunzwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutokana na kufunza upendo wa Mungu jinsi vile alivyotupenda. Hiyo upendo wetu tayari kwa ndani mwetu. Biblia inasema kwamba ni upendo wake imemiminiwa kwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo upendo ni kitu tayari kwa ndani mwetu. Kile ambacho tunaomba Mungu maybe atupe upendo, upendo wengine hapana. Bwana asifiwe. Ile upendo tayari kwa ndani mwetu. Kwa hivyo sasa tunataka tukakaa chini kujua vile Mungu alitupenda. Kwa tukijua Mungu alitupenda, pia itakuwa ngumu kupenda wengine, kupenda wenzetu. Bwana asifiwe.
Amen.
And he had given himself for us and offered a sacrifice to God for sweet smelling Savior. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa alitupenda kufanya nini? Kwa kutoa dhabihu yake msalabani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo pale ndo tuna upendo wake ambaye inatambulika vile alitupenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pia alijitolea kwetu, pia sisi tutolee kwa wengine. Pia ndio kutakana vile kwa Mungu, kujua Mungu vile alijitolea kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka hata tusome ingine ya mwisho. Kitabu cha Yohana wa kwanza 3. Hapo tunapata kwamba nilikuwa nafuata kwamba wale wana wa Mungu. Yule ambaye anaingia sasa tunaongelea kuhusu uwana wetu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongelea uwana katika Kristo Yesu, wana wetu. Yohana wa kwanza 3:3-1.
Yohana wa kwanza 3:1. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupenda Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Wow.
Kwa sababu hii ulimwengu hautambui kwa kuwa hawakumtambua yeye.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Behold what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the Son of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo upendo hapo mkubwa ni kufanya nini? Tuitwe wana wa Mungu.
Yes.
Wana wa Mungu. Therefore the world know us not because it knew him not. Bwana Yesu, ulimwengu hajatambua kwa sababu kumtambua yeye. Kumtambua yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kama vile ulimwengu kumtambua, hata pia sisi pia tarajia ulimwengu, tusitarajie ulimwengu kututambua. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa sababu haikumtambua yeye. Upendo mkuu hapo wa Mungu ni kufanya nini? Kutufanya sisi wanawake.
Yes.
Behold what manner of love. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Behold hapa kwa inamaanisha ni si. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Upendo mkuu. Kwa hivyo tumeshaona hapo ni wale wana wa Mungu wale ambao wameamini Injili. Hivyo nataka sasa tuingie jinsi tulivyofanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Jinsi tulivyofanyika wana katika Kristo.
Mm. Mm-hmm.
Jinsi tulivyofanyika wana. Tusome Yohana 1:12.
Kitabu cha Yohana 1:12. Sema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, wale walio jina lake.
Haleluya.
Amen.
Yule ambao walimpokea walifanya nini? Walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiingereza inasema kwamba but as many as received him, to them he gave he power to become sons of God. Bwana asifiwe.
Mm.
Even to them that believe on his name. Bwana asifiwe.
Mm.
Yesu alikuwa anaongelea wale ambao Biblia inasema kwamba Yesu alikuja kwa watu, but wake walimkataa. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa anasema kwa wale ambao walimpokea, wale ambao walimpokea walifanya nini? Walipewa uwezo kufanyika wana.
Alipa uwezo wa kufanyika wana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo kureceive, kusema kwa nini? Kwa Greek word ina Greek word inamaanisha lambano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Receive ina Greek word inamaanisha, inasema lambano, inamaanisha to take ama to lay hold. Bwana asifiwe.
Mm.
To lay hold. But kwa hivyo but to lay hold eternal life. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa tulipokea Yesu tulipokea nini? Uzima wa milele. Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Pokea uzima wa milele kutoka kwake. Wale ambao walimpokea waliwapa uwezo wa kufanyika wana. As many as receive him, to them he gave power to become the sons of God. Ambao walipokea walifanya nalipa uwezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tupate uwezo ambao hiyo uwezo iko ndani mwetu. Ule ambao tulipokea wakati tulifanya nini? Tuliamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo uwezo inakaa ndani mwetu. Uwezo ile kitu ambayo hata tunaombea tupokee uwezo ama tupokee nguvu. Tulipokea nguvu ambayo tuliamini Yesu, wakati tuliamini Yesu Kristo, hiyo nguvu inakaa ndani mwetu. Haleluya.
Amen.
Na tusome ingine. Kwa hivyo tulifanyika wana kwa kupokea Yesu Kristo. Tulipokea Yesu Kristo tukafanyika wana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tusome kitabu cha Wakorinto. Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza 15 kuanzia 1.
Korintho wa kwanza 15:1.
Mhm.
Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama.
Mm. Msimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika injili tunasimama, injili ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni kwa injili ambayo tunafanya nini, tunasimama. Ile ambayo kusimama inamaanisha ile kusimama ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Kuwa imara. Eh.
Si ile kusimama ile ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Ndile ambayo kutokana na kujua nini? Kujua kweli. Bila kwamba inasema hizo kitabu gani, but inasema tusipitishwe na mapepo ya kila aina ya mahubiri.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Tuweza kusema kwa hiyo injili ambayo Yesu alikufa na kufufuka, huwezi kujipitisha kwa hiyo mahubiri ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasoma kwa hiyo kweli ambayo iko katika Kristo Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo tunazosoma ingine kitabu cha Wakorinto 11.
Hata hapo tu angeendelea kusoma hapo tu, chenye umefafanua kiko hapo. Injili ya kufa na kufufuka kwa Kristo. Kwa hiyo Wakorintho tu penye amesoma angeendelea.
Verse 2 anasema, na kwa hiyo mnaokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure.
Ataelezea maneno gani aliwahubiria.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale thenashara.
Ehe. Yeah. Yeah. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Kwa hivyo injili pale ambayo tunafaa tunasimama ni nini? Kuteseka, kuzikwa, kufufuka kwa siku ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hiyo ndio injili ambayo tunafanya tunasimama.
Yeah.
Hatuwezi kuteseka na kila mawimbi ya nini ya mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio inafanya tunasimama.
Yes.
Tuweze kutofautisha kila mahubiri ya kila aina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo watu tunajua kwamba hiyo kweli, kujua hiyo kweli kwamba imetoweka kwa kila mahubiri ambaye si injili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo sasa hii kazi yetu ni kufanya ni kuendelea kujua ukweli kabisa, kweli zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kujengeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tusome Wakorintho wa pili kwanza 11. Nini nasema aje? Kuanzia 4. 4.
Korintho wa pili 11:4. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, au mkimpokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Korintho naambia kwa Petro nini Paulo naambia Korintho kupokea injili ambayo tu kwa hubiria, wale wahubiria injili gani? Kufa na kuzikwa kwa Yesu Kristo.
Yes.
Kwa Yesu Kristo ambayo tumeeleza kwa Korintho wa kwanza 15 kuteremka hapo chini. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo naambia kwamba maana yeye aja akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatumkuhubiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu, Paulo anaangalia Yesu ambaye walihubiri Yesu ambaye alifanya nini, ambaye alifia msalabani. Bwana asifiwe.
Yes.
Kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Mm.
Au mkumpokea roho nyingine ambayo msioipokea, au injili nyingine msiyokubali, mnatenda vyema kuvumiliana naye. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo ni kutokana na hii injili kwamba injili yenye Paulo alihubiri. Kwa hivyo ndio tunasimama kwa hiyo injili. Bwana asifiwe. Ndio tunasimama kwa injili ambayo inatufanya tujue hata kutofautisha ile ambayo injili si ya Kristo na ile ambayo ni injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tusome kwanza, tusome Warumi 8:9. Warumi 8:9.
Kitabu cha Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho, mwaifuata Roho.
Uh-huh.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Oh my.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Warumi 8:9. Lakini kwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Bwana asifiwe.
Mm.
Tayari si Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa hivyo sisi sasa tufuate mwili, hatuko kwa mwili. Bwana asifiwe. Bali tuko kwa Roho.
Mm.
Na hii inatokana na asili, hii ni asili yetu, si inatokana kwa matendo yetu. Bwana asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo sisi kwa Roho ni ile asili yetu milele. Si vivyo wakati tunajiweka kwa Roho, tunakaa tunatoka. Bwana asifiwe. Hapana, sisi ni kwa sisi ni wa Roho, tulizaliwa kwa Roho, kumbe sisi ni wa Roho milele. Bwana asifiwe. That sometimes tuko kwa Roho, sometimes tuko kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa Roho ni asili yetu, that is our nature.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Lakini kwa Roho wa Mungu, nisome Kiingereza. But ye are not in the flesh, but in the spirit. Sisi hatuko kwa nini? Tuko kwa mwili. Kwa hivyo ni tunguzia ile about the nature. Kwa sisi tuko kimwili, tuko kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni asili yetu. And so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, is none of his. Bwana asifiwe.
Mm.
Tena Bwana roho ya Kristo si mwana wa Mungu, but sisi ambao tuko na roho ya Kristo, sisi tumefanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tupokea Biblia inakuambia kwamba Mungu alituma roho yake ndani mwetu kupitia Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tuko na roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitabu cha Korintho inatuambia kwamba yule ambaye ameungana na Kristo ni roho moja naye.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sisi tuko na roho ya sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tuko na roho ya Kristo. Wale ambao wana roho ya Kristo wale si wana wa Mungu, si wana wa Mungu. Na ni wana wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bado hawajaamini Injili.
Mm.
Kwa tunapokea roho kuamini Injili ya Yesu Kristo, ndio tunapokea Roho Mtakatifu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaweza soma wengine before nifunge. Soma ingine Warumi 10. Warumi 10:4.
Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo ndio mwisho wa sheria. Bwana asifiwe. For Christ the end of the law, for righteousness to everyone that believe. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo ukiamini hapo inakuwa mwisho wa nini? Inakuwa mwisho wa sheria.
Yes.
Na unakuwa mwenye haki. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
As long as kuamini Yesu Kristo umeshafanyika mwenye haki.
Mm-hmm.
Hutahitajika kufanya kitu chochote, wewe ni kuamini tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio pia ndio inakuwa mwisho wa sheria. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Biblia inakuambia kwamba sheria ni wale ambao hawajafanya ni bado hawajamwamini Yesu Kristo. Kusoma kitabu cha Ingo Timotheo 1:8, kwa hivyo Bwana asifiwe.
Amen.
Natuambia kwamba sheria ni wale ambao hawajaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sisi ambao tumeamini sisi tuko kwa neema, tuwafanyika wenye haki.
Yeah. Mm.
Hatuko kwa sheria tena. Maana tumekufa kwa sheria. Bwana asifiwe.
Yes.
Ulisoma Timotheo kwa tuone nasemaje. Timotheo tuanzie 8. Timotheo wa kwanza 8 na 9.
Timotheo wa kwanza 1:8. Lakini tunajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji.
Mm. Mm. Eh. Hi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaangalia ambao kufanya na kwa chini ya sheria. Bwana asifiwe.
Hey.
Na sisi hatuna kwa tuko chini ya sheria. Kwa hivyo sisi hatuwezi patikana kwa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tumeamini kile tumefanyika wenye haki.
Yeah.
Kwa hivyo hatuko kwa chini ya sheria tena. Inasema Kiingereza, but knowing this, that the law is not made for righteous. Sheria si wenye haki, wenye haki sisi ambao tumeamini Injili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sheria hapo haituhusu. Bwana asifiwe. But for lawless, disobedience, for the ungodly, for sinners, for unfollow prophet. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii inaongelea ambao hawajaamini Injili ambao bado kwa chini ya sheria. Na inasema kukiamini Yesu Kristo inakuwa mwisho wa nini?
Mm.
Inakuwa mwisho wa sheria. Unafanya mwenye haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapo inaongelea hapo nature ambao bado kwa hawajaamini Injili. Bwana asifiwe, ndio bado kwa chini ya sheria. Ngo ya mwisho tusome wa Galatia. Galatia 1:1-9.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 9 mlango wa 9. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
As we said before, so say I now again, if any man preach any other gospel unto that ye have received, let him be accursed. Bwana asifiwe. Kuhubiri injili ambayo tafanya ni ambao wakipokea. Maana ile ambao walipokea ni ile kufa ambayo tumesema hapa kwa kitabu cha Korinto 1:15 hapo.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa Paulo anasema kwamba wakupokea je ile injili, wakiletea ile injili ambayo hawakuipokea, ambayo Paulo aliwahubiria, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wafanya nini? Anza kulaani zile mimi kutoa maneno mabaya machafu. Bwana asifiwe.
Yaani kumziona usimpe nafasi. Bwana asifiwe. Ni ile usimpe nafasi ama msimchangie, msimpongeze. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa hivyo sili msuru sio sili nasema ati maybe tumutupie maneno machafu. Bwana asifiwe. Sababu tajara si ukiamini ile si maneno machafu, si ile ambayo inapatikana ndani mwetu. Bwana asifiwe.
Mm.
Ni ile maneno ya baraka ndio kwa ndani mwetu. Bwana asifiwe.
Yes.
Hata Biblia inasema kitabu cha Warumi kwamba bali msilaani bali mfanye nini? Mbariki. Kitabu cha Warumi, tingo Warumi 12. 12, 12, 14. Bless them which persecute you, but bless and curse not. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo hapa alikuwa anafanya nini?
Mm.
Kwa na tuamue kwamba tuwabariki. Sasa wewe sema tuwabariki tena kuja mbele tuseme ati tulaani.
Hey.
Kwa sababu alikuwa maanisha ile maneno mabaya. Kwa sema tu kumzuia ili Bwana asifiwe, tumpe nafasi.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Tutaongezea mwisho Galatia 4:31.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 31. Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
The bread were not children of the bondwoman, but of the free. Bwana asifiwe.
Mm.
Bondwoman hapa ni nini? Hapa alikuwa anazungumzia ingekuwa Hagari. Bwana asifiwe. Soma hapo juu. For this, kuanzia 25. For this Hagar is Mount Sinai in Arabia, and as Jerusalem, which now is and is in bondage with her children. But Jerusalem which is above is free, which is the mother of us all. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo sisi hapa free woman hapa ni kwa naongelea nini? Nini mke wa Abrahamu. Maka ni Sara. Bwana asifiwe.
Yes.
Hapo pia ilikuwa tu picha, ilikuwa na mimi nazungumzia kizazi. Bwana Yesu, ilikuwa tu lugha ya picha. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Kwa hivyo sisi ni wale ambayo wa Sara ambaye tumewekwa huru. Bwana asifiwe.
Mm.
Ambaye tumeweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
For the brethren, we are not children of the bond but of the free. Bwana asifiwe. Ambaye tumeweka huru hapa ni Yesu katika Kristo. Kusoma kitabu cha Tingo wa Yohana. Yohana, kusoma Yohana 8:32. Inasema kwamba yule ambaye nini Kristo ameweka huru ni huru kabisa. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini kuna mahali inaongelea kwamba ni Yohana ngapi? We Son set free is free indeed.
Yohana 8:32. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Mm.
Kuna ile penye inasema Son set free is free.
Basi mwana akiwaweka huru, hiyo ni 36 ya hiyo Yohana 8. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Son set free. If the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed. Bwana asifiwe. Basi tumeweka huru kabisa. Kwa hivyo hatuhitaji sadaka ukombozi tuweke uhuru. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeshaweka uhuru na Yesu Kristo.
Amen.
Tutarajia tena kutoa mbegu ama ni mambo mengine tuweke uhuru? Hapana. Kwa sababu Mungu hakutuweka uhuru nusu, alafu ati pasta nyingine kuja tumalizie. Bwana asifiwe. Tuliweka uhuru kabisa. Hatukuwekwa nusu. Bwana asifiwe. Pia uhuru unapokea tu kwa kuamini Yesu Kristo. Ushaamini uhuru umeshapokea uko nayo tayari. Bwana asifiwe. Zile ambayo ni maombi tena tunaomba tuweke uhuru, hapana. Bwana asifiwe. Kile ambayo tulishapokea.
Hiyo ndio naye niko tuna leo kwa leo. Think next time sasa tutazungumzia faida gani tulipata kwa kupatikana wana. Bwana asifiwe. Think next time think itakuwa pa part 2. Hallelujah. Kwa hivyo ndio nimekuwa naye ya leo pekee.
Amen.
Mbarikiwa sana.